Hiki kikielekea nchini Algeria usiku wa manane huu tayari kabisa kuwavaa Constantine. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi chote cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji lakini pia benchi la ufundi tayari vimewasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kabisa kwa ajili ya safari. Safari yao inakwenda kuanzia hapa, lakini pia watapitia Uturuki. Baada ya Uturuki wanakwenda moja kwa moja nchini Algeria kuwavaa Constantine. Nikukumbushe kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mchezo wa kwanza dhidi ya Bravo walipata ushindi wa goli 1. Mpaka sasa wana pointi 3. Naam. Usiku wa manane huu wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyoweza kushuhudia tayari wanaondoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, na Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli yuko hapa, lakini pia Kibu D, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua pia yuko hapa kama unavyoweza kushuhudia tayari kabisa Kibu D, Kibu Dennis. Aishi Salum Manula pia yuko hapa. Awes yuko hapa pia tayari kabisa kwa ajili ya safari kuelekea nchini Algeria wakipitia Uturuki.
Muhimu, lakini pia ni mchezo mgumu sana. Tupo away, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Unadhani itakuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Wenzetu nafikiri walipata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini sisi pia tulipata ushindi katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tupo away na nafikiri tunafahamu uzuri wa wenzetu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini nafikiri pia hakuna asiyefahamu ubora wetu na pia tunapokuwa katika mechi za away pia. Kwa hiyo maandalizi, naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huo?
Kikubwa tunafahamu ugumu wa mchezo ambao tunaenda kukutana nao, lakini pia focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri.
Kwa ambacho alichokifanya Constantine kupata matokeo mchezo wa kwanza ugenini, wanakuwa wanaongoza kundi sasa, japo nao walipata ushindi wa goli moja. Na watizamaji, kwa sababu inaonekana pia ni threat kupata matokeo ugenini dhidi ya Sfaxien.
Ni kweli, lakini hata sisi pia tushai kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana. Nafikiri tuna uzoefu pia sasa hivi wa kucheza mashindano haya, hasa katika mechi za ugenini pia. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tumeyafanya, tutakuwa na matokeo mazuri na naamini tutarudi na ushindi.
Kila la heri, kapteni.
Asante sana.
Naam, kikosi cha Simba kinaondoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kabisa kuelekea Uturuki, then mara baada ya Uturuki wanaelekea nchini Algeria kwa Constantine katika mchezo hatua ya pili hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hili ni benchi la ufundi na ndio hivi wanawasili. Naam, hivi ndivyo kikosi cha Simba kinavyoondoka hapa katika uwanja huu wa ndege tayari kuelekea nchini Algeria. Naam, kocha Suleiman Matola naye ndio huyu, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior yuko hapa tayari kwa ajili ya safari hapa.
The level of competition is quite strong, and we're in the group of death. And in the group of death, yes, you have to win your home matches, but also you have to get points away from home.
So you believe this is a group of death?
Yes, group of death is a very strong group. Brabus is a very strong team, and Sfaxien and Constantine, top of Algerian league, definitely a very, very tough group.
So every player are ready for the game, or some players can miss this game?
Yeah, still Kagoma is on the final phase of rehab, and Joshua Mutale had another small setback. He didn't travel with us.
Thank you.
Thank you, guys.
All the best.
Naam, hivi ndivyo kikosi kinavyoondoka hapa katika uwanja huu wa ndege
Kusaka kufuzu hatua ya robo finali ya michuano kombe la shirikisho barani Afrika.
wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ateba yuko hapa, Fabrice Luamba Ngoma, Musa Pimpin Kamara,
Wachezaji mbalimbali wote tunaowajua wachezaji wapo miongoni humo waliohakikisha kwamba
wote wako hapa, lakini pia benchi la ufundi,
kutetea namba hiyo ya klabu hiyo ya Simba iliweza kufanya vizuri
kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids,
klabu ya kombe la shirikisho.
kama unavyoweza kumshuhudia kwa mbali pale, yuko hapa tayari kwa ajili ya safari hii. Naam, hivi ndivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kabisa kwa safari ya kuelekea Algeria katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Constantine. Ikumbuke mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba walipata ushindi wa goli 1-0. Huu utakuwa ni mchezo wa pili wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wanakwenda kuongoza kundi?
Na usingizi.
Uzima upo. Asante.
Umeshtuka usingizini au ulikuwa bado uko macho unasubiri safari?
Nilikuwa nasubiri safari.
Bwana, basi tuambie mnaondoka vipi Dar es Salaam kuelekea Algeria kuwafuata Constantine?
Ya, safari yetu inaanza muda huu, safari kuelekea Algeria tukipitia Uturuki na tutafika Algiers kesho, na hapo hapo tutaunganisha kutoka Algiers kwenda Constantine ambako ndiko mchezo wetu na kwenda kuchezwa. Ni mji mwingine tofauti na ule wa mji mkuu wa Algiers, ni takriban masaa 5 mpaka 6 kwa basi na saa 1 kwa ndege. Kwa hiyo kuna safari ndefu ya kutoka hapa mpaka kufika kwenye kituo chetu cha kazi kwa maana ya siku ya kituo chetu cha kazi kwa maana ya mji wa Constantine.
Mmejipangaje? Constantine wamepata ushindi.